Uhali gani na karibu katika ripoti za maandamano kutokea huko nchini Kenya, ambapo leo vijana wa Gen Z wanasemekana ya kwamba wameingia barabarani na kuzua taharuki kubwa jijini Nairobi nchini Kenya. Hii ni Habari Digital. Kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Naam, kumekuwa na makabiliano makubwa baina ya waandamanaji wa Gen Z katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi nchini Kenya, mahala ambapo kiongozi mkongwe wa Orange Democratic Movement yani ODM ndugu Raila Odinga anatarajiwa kufanya mkutano hii leo. Kiongozi wa chama cha ODM ndugu Raila Odinga amewahimiza Wakenya kukusanyika katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi siku ya Jumatatu kuadhimisha kumbukumbu ya maandamano ya kihistoria ya Sabasaba. Polisi wameonekana wakiwatupia vitoa machozi na maji vijana waliokuwa wamekusanyika kwenye uwanja wa Kamukunji, ambao waliwajibu kwa kuchoma moto matairi na kuwatupia mawe. Akihutubia wanahabari siku ya Jumapili, mwanasiasa huyo wa muda mrefu wa upinzani alisema itikadi za vuguvugu hilo bado hazijatimizwa. Odinga alisema nchi inaendelea kukabiliwa na masuala mengi yale yale ambayo yalisababisha maandamano ya kwanza ya Sabasaba mwaka 1990, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kiuchumi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Tukiwa bado tumesalia nchini Kenya, mtazamaji wa Habari Digital, maandamano hayo yamekumbwa na milipuko ya mabomu ya kutoa machozi yaliyosikika Nairobi, huku waandamanaji waking'ang'ana kuingia jijini. Wakazi wa jiji la Nairobi wamekuwa wakisikiliza milio ya mabomu ya kutoa machozi ikilipuliwa tangu asubuhi ya leo katika barabara kuu ambako makundi ya vijana wamekuwa waking'ang'ana kulazimisha kupita ili kufika eneo la katikati ya jiji hilo. Hali ya taharuki imetanda kote katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, huku polisi wakikabiliana na waandamanaji vijana wa Gen Z wanaotaka kuingia mjini humo kuelezea kero zao. Maandamano haya yanafanyika katika siku ya Sabasaba, ikiwakilisha tarehe 7 ya mwezi Julai, siku inayotumika kama ukumbusho mkubwa wa kujitolea kwa Wakenya katika maandamano ya demokrasia ya vyama vingi. Wafanyabiashara wamelazimika kufunga biashara zao yakiwemo maduka ili kuepuka wizi na uharibifu wa mali zao unaotawala kila mara maandamano yanapofanyika jijini humo. Kwa kiasi kikubwa polisi wameweza kudhibiti maandamano hayo kwa kuwazuia vijana wa Gen Z kuingia jijini. Polisi wameweka vizuizi katika barabara zote zinazoingia jijini kupiga doria kwa helikopta za kijeshi na kuzuia safari zote za kuelekea jijini isipokuwa usafiri wa pikipiki. Baadhi yao wafanyabiashara kuchukua jukumu la kulinda mali zao dhidi ya majangili wanaoambatana na waandamanaji na kuiba mali zao. Awali, naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alikanusha madai ya kwamba Wakenya wanazuiwa kuingia katikati ya jiji la Nairobi, akisema watu wanaendelea kwenda jijini bila vikwazo. Huduma ya kitaifa ya polisi inatoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na kujizuia wakati wa siku ya Sabasaba hii leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Katika taarifa ya polisi kuhusu maandamano ya Sabasaba, kuhusu maadhimisho ya Sabasaba iliyotolewa hapo jana, polisi ilitoa hakikisho la kujitolea kwao kulinda maisha na mali ya Wakenya wote, kudumisha amani, sheria na utaratibu. Hali ya taharuki pia inaripotiwa katika baadhi ya miji Mingine mikubwa nchini Kenya, huku usafiri ukidorora au kufungwa kabisa.